Unadhani TFF na bodi ya ligi inatosha au mpaka rais awe anafanya hivi? Tuliona manunuzi ya Faisal Salum, Feitoto, Gabo kijana watu miaka miezi 8 mpaka rais katoa busara zake ikaenda. TFF walilishindwa, kamati ya nidhamu sijui nini, Morrison, vitu vimeenda mpaka sijui miezi mingapi.
Yeah.
Yani hawajawahi kuwa kwa sababu wamekuwa hawafuati utaratibu, wamekuwa wakitumia busara na hekima, na hizi klabu mbili zina meno, zina nguvu, wanatumia mapungufu hayo hayo mnayotumia nyinyi ya busara na hekima, wanapita humo humo, washajua hiyo ni weakness.
Yeah.
Unadhani wanatosha?
Sasa mimi kinachoniumiza ama kinanifikirisha hapa sasa hivi nawaza mwakani ligi itakaporudi tena, Yanga akichukua tena taswira ya namna hii itakuwaje?
Ndio.
Yani Yanga akachukua Yani Yanga akachukua yale ambayo yametendwa na Simba msimu huu, kwa sababu unajua kinachotuumiza ni kwamba unakuta mashabiki wengi wa Simba wanazungumzia kusema kwamba mbona nyinyi mlifanya hivi kuna msimu fulani, unaelewa?
Mpaka mama aingilie. Kama wanalipiziana.
Na ndivyo ambavyo nawaza tena hapa ya kwamba itatokea mtindo huo huo, lakini kwa TFF na bodi ya ligi hii, tukubali tukatae, najua nao wanaweza kukubali wakakataa pia, lakini kiuhalisia hii inaonyesha udhaifu sana upande wao.
Asante.
Maana yake ni kwamba wameshindwa kutekeleza yale ambayo wanapaswa kuyatekeleza. Unaelewa? Maana yake ikitokea hatua mpaka kiongozi mkuu, umeelewa, sijui maana yake hata hiyo, yani kuna baadhi ya sehemu unasema kabisa kwamba hapa tunafanya nini tena. Maana yake nyinyi si watu ambao mlikuwa mnahitajika maybe muda mwingine mwepo katika hizo nafasi zenu mlizokuwa nazo, kwa sababu leo hii haiwezekani kile hata katika kampuni yoyote ama shirika lolote, wewe hapo kiongozi umeshindwa kutatua changamoto ambazo vijana wako ama wafanyakazi wako wanapitia, mpaka maybe mmiliki ama mkurugenzi atoke aje pale chini kusolve hiyo tatizo.
True that, true that. Yes.
Maana yake pale inaonyesha kabisa changamoto, umeelewa, sijui kati yako wewe na yule. Sasa kuna muda ifikie hatua unachukua maamuzi magumu ambayo yataumiza, lakini tunaamini anakwenda kujenga. Sijui umenielewa hapo Joshi?
Nakuelewa vizuri.
Yaani maanake kuna muda, kuna baadhi ya maamuzi
Kwamba unataka kusema afanyaje?
Yeah.
yanatakiwa yachukuliwe ili yaje kujenga. Ukitaka kufahamu hilo tuangalie sisi hapa wa Tanzania, tuchukue tu lugha rahisi. Mara nyingi sana ni watu ambao tunakuwa na ubishani kwenye baadhi ya vitu vyenye msingi. Tunaamini kabisa hiki kitu kwa sasa hivi kitatuumiza, lakini we expect a years to come jambo hili linakwenda kufanyaje kutunufaisha. Ni watu ambao mara nyingi sana tuna picture tu hapa mbele kwamba leo itakuwaje, hatusemi kwamba kesho itakuwa vipi.
Yeah.
So unaweza jambo likawa linatakiwa lifanyike ikawa ni ugumu, alafu baadaye sasa ukashindwa kuchukua yale ukashindwa kufanya vile ambavyo inatakiwa kwa kuhofia tu kwamba huyu ataonekana vipi. Sasa ile kwenye kuangalia huyu ataniona vipi, ndivyo ambavyo unakuja kujikuta sasa kila siku mambo yanakuwa shagala bagala.